Wizo, mimi bora nikae na wewe jikoni, mimi siwezi kukaa na mama.
Ila wewe ni wakupigwa wewe mpaka utenguke miguu.
Wizo, nimefanyaje tena kupigana?
Umewezaje kutunza siri kubwa na nzito kama hiyo kwa familia nzima? Wewe umewezaje?
Wizo, mimi nilikuwa naona ningesema, ningemchongea Michael Wizo.
Hilary unamchukuliaje?
Kivipi sijaelewa?
Unamchukulia kama rafiki?
Ndiyo Wizo.
Kwa nini kumwambia sasa?
Wizo, una vile alivyonisema vile mbele za watu.
Kakusema kwa sababu kaumia. Hukumpa nafasi ya kushiriki siri na yeye. Ningekuwa ndo mimi kukuoa wewe. Hey, na ghairisha milele.
Wizo, hadi wewe unanichukia. Ama kweli mimi na mkosi. Yaani sina bahati kabisa kwenye hii familia yani.
Yaani mimi nikuchukie wewe? Mimi wala sikuchukii na sina huo muda wa kukuchukia. Unanijua vizuri sana mimi Sylvia. Sivungaji ila sipendi unafiki. Kwa hili umenikwaza ndugu yangu. Umenikwaza Wizo.
Wizo, mimi naomba nisamehe wifi yangu. Nakuomba sana nisamehe mimi.
Chambua mchele bwana mama, sasa hivi vidonda vya tumbo vitaamka.
Baba, samahani. Nilikuwa naomba tuongee pembeni kidogo.
Hamna tabu.
Kwanza baba, pole sana. Siku ya leo imekuwa ngumu sana kwetu.
Nawe pia pole.
Asante mzee wangu. Sasa mimi nina ombi na naomba ulikubali babangu.
Katika ombi kuna mambo mawili, kulikubali au kulikataa. Kwa nini nikubali ombi lako?
Baba, nina.
Una nini? Wewe niambie tu baba, mimi nataka hivi hivi na hivi, 1 2 3, mimi nitakuelewa tu.
Sawa, nimekuelewa kwamba una uhuru wa kukubali au kukataa.
Usipeleke huku na huku. Wewe twende moja kwa moja tu, niambie baba, mimi nina jambo fulani fulani fulani. Nimekwambia kwamba nitakuelewa na nina haki ya kukubali au kukataa.
Sawa baba, ruksa kukubali au kukataa.
Na huwezi kuniamrisha kwamba mimi nikubali.
Sawa. Ombi langu nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba tukirudi nyumbani baba, umchukue mama mkalale hotelini. Mimi nitagharamia hoteli yoyote ya gharama yoyote ile, ili mradi tu tuepushe matatizo pale nyumbani kati ya mama na Sylvia. Mzee wangu.
Hilary, hivi una akili kweli? Yaani sisi tuondoke pale ndani ya nyumba tumwache Sylvia pale ndani. Ukumbuke sisi ni wazazi wako na yule ni demu wako tu. Ni mwanamke, leo uko naye, kesho hayupo. Yeye ndo anapaswa kuondoka pale ndani ya nyumba, sio sisi.
Baba, Sylvia pale ni kama nyumbani kwake. Nimeishi naye miaka 2 sasa.
Sasa kosa lako lilianzia hapo. Sylvia alitakiwa aolewe leo na aingie ndani ya nyumba leo. Haya makosa yote na matatizo yote yasingetokea. Hata Michael angekuwepo.
Lakini baba, uwepo wa Sylvia hauhusiani kwa namna yoyote ile na upotevu wa Michael.
Sikiliza Hilary, mwenye macho haambiwi tazama. Sisi hatung'oki pale ndani, isipokuwa mke wako huyo Sylvia ndo atakayetoka ndani ya hiyo nyumba, huyo mwanamke wako.
Matingisa, Unaanza na hela ulinzi au hela ya shimo ya taka?
Kwa hiyo nikawadai shilingi ngapi?
We, si uliongea na 30,000 wewe.
Parefu. Kwa hiyo nyinyi watu wengine mlipe shilingi 2000 2,000. Ila wao wanatakiwa walipe shilingi 30,000.
Tatizo lao wale wana gari, naomba unielewe. Alafu wewe vipi eh? Au unataka ukistaafu hii kazi yako ya ulinzi shirikishi ukose chochote cha kushika? Ndio mnakaa barabarani kazi naomba naomba, mnatia huruma, mnatia tubaya hapa.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi inabidi nikuoe ili niwe tajiri.
Hey! Halo, kwa taarifa yako we babu, mimi sioleki, sizoeleki na vile vile mimi sifugiki.
Hujanijua vizuri mimi wewe mwanamke.
Matimisa, nimekumbuka vile vibinti toka vihamie katika hii nyumba sijawahi kuona hata siku moja kuwa na mazoea na watu.
Toka najisikia.
Sana tena sana, ila ni vizuri ili tukianza kuwapiga ile maokoto yetu hawapati mtoto wa kuwafumbua.
Kwa patamu hapo.
Vipi? Umepata tatizo? Uko mwenyewe?
Hapana, niko na mume wangu, ameenda kujisaidia kule,
Wapi? Mbona hamna mtu?
ameenda kule kule vichakani kule mbele.
Sasa anawezaje kwenda mbali wakati umesema ni mume wako? Ina maana nyinyi hamchungulianagi? Unanidanganya wewe. Upo mwenyewe. Upo mwenyewe, si ndio?
Ulikuwa unanipima ama?
Afu wewe mimi si nishakwambia kwamba sitasema. Sasa ulikuwa unahangaika nini saa zile?
Kuhangaika lazima nihangaike. Wewe umemdanganya Hilary, mtu unayempenda. Unahisi mimi nikufikiriaje?
Leo iko hivi. Mimi ninampenda Hilary sana. Yaani niko lazi kufanya chochote kile ili aendelee kuwa na mimi. Unanielewa sijui? Alafu kumbuka mimi na wewe tuna makubaliano. Tuko kwenye mkataba. Kwa hiyo tunapotembea tutembea kwenye mkataba huu huu. Si umenielewa? Alafu nilikwambia mimi sitakusaliti leo. Sitakusaliti, hebu nielewe.
Umesahau kwamba uliwahi kunisaliti wewe?
Bwana wewe ni ya zamani. Huyo Silvia unayemzungumza wewe ni wa zamani. Hivi ningekuwa mimi na mambo hayo ya zamani ningekuwa na Hilary mpaka saa hizi. Kwanza kinaendelea nini huko?
Hakuna chochote kinachoendelea. Kila kitu kiko poa tu. Mambo yako fresh, wala usio na wasiwasi.
Yaani wewe, watu tunamhangaikia Michael, wewe unahangaikia ubwabwa.
Mama. Mama, nilikuwa nakupikia wewe maana ujana tangu asubuhi mama yangu.
Hey, hivi wewe kwa akili yako unadhani mimi naweza kula chakula chako? Eh?
Ah, mama. Kapumzike mama yangu, sisi tutaandaa chakula.
Sili chakula cha huyu mwanamke huyu. Hakawahi kuniwekea sumu mimi huyu.
Ah, mama jamani.
Na nimesema sili chakula chako kuanzia leo. Na ukinikalia vibaya tu na kumwagia maji ya moto.
Maji ya moto tena mama.
Fungua gari.
Sina funguo.
Sikia, nipe simu na pesa, naondoka sasa hivi. Simu na pesa tu.
Sina simu wala sina pesa.
Ase, ninaweza nikakufanya kitu chochote na hakuna atakayekupa msaada hapa.
Rafiki zangu watakuwa wamesharudi.
Sikia, mpaka watakapofika marafiki zako nitakuwa nishamaliza kazi yangu. Sikia, napasua kioo, nachukua kila ninachokitaka. Nipe funguo. Lete funguo. Napasua kioo.
Na.
Kitu gani kinaendelea baba?
Hamna chochote.
Nilijua muda bado mdogo sana, tuwape muda kidogo.
Na alafu vipi, mbona ukuingia ndani?
Mara nyingi huwa sipendi uongo. Maisha yangu yote yametawaliwa na ukweli mtupu.
Na kama hauwezi kudanganya, unawezaje kufanya kazi zako za wanasheria? Si utashindwa kwenye kesi tu.
Mahakamani huwa hatudanganyi mzee wangu. Mahakamani huwa tunatumia sheria kuprove uongo kuwa ni ukweli. Kwa hiyo hilo si kudanganya.
Upo smart sana kijana wangu.
Ningeingia ndani, ningeweza hata kulopoka kwamba Michael alikuwa sijui anatumia unga, sijui anatumia madawa ya kulevya. Ingekuwa sio busara.
Vyema kabisa. Sasa kwa nini usichukue muda wako ukamshauri Hilary kuhusiana na yule mwanamke wake?
Nani, Syvia?
Kwani kuna wengine tena au ana wengi?
Mzee, unanitega nitoe siri za kambi kwani?
Sitani. Na kwa nini humshauri mwenzio?
Mzee wangu, sishauri kwa sababu uzuri na ubaya wa mwanamke anaujua yule anayemuoa. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kumshauri kitu chochote kile. Baba, nikuulize kitu. Wewe ulivyomuoa mama, watu wote walikupenda?
Hapana.
Sasa basi, hatupasi kumwachia swala hili Hilali peke yake. Sisi sote tunatakiwa tumsupport Hilali kwenye kila hatua ya jambo lake. Tusimwache nyuma.
Halo baba. Habari za muda?
Salama.
Unarudi saa ngapi?
Kwa nini unauliza?
Mimi nataka niondoke huku kwa Hilary niende nyumbani kwangu.
Si uondoke tu. Kwani sisi tumekushika miguu?
Baba, siwezi kuondoka nikawaacha hawa wawili peke yao, mama na Syvia. Mtakuja kukuta kesi ya mauaji. Ninachokuomba baba yangu, na kuomba, ukirudi tu mchukue mama, mje mlale nyumbani kwangu au mkalale hotelini.
Kwa hiyo Hilary kaona bora kutume wewe.
Sijatumwa na Hilary mimi baba. Hivi baba wewe ni mtoto mdogo kwani huoni? Tangia siku ianze ni mara ngapi mama ametaka kumrarua mtoto wa watu?
Okay. Hilo nitalitafakari.
Haya.
Dada, karibu. Shikamoo.
Marahaba.
Michael bado hajapatikana tu.
Bado hajapatikana. Damas, nimekuja nikuulize kitu. Eti Michael amewahi kuvuta bangi? Au amewahi kukwambia chochote Kuhusiana na bangi?
Michael na bangi wapi na wapi? Hamna bwana, hajawahi kutumia.
Au labda alikuficha eh?
Ah, Michael mimi hawezi kunificha kitu. Yaani hawezi kuniambia vikubwa, ashinde kuniambia bangi.
Vikubwa?
Ni siri siri zetu tu.
Sikiliza Damas, unaweza ukanificha kitu, kumbe ndio kingetusaidia kumpata Michael.
Hapana. Yaani niamini mimi, hamna lolote. Alafu na unaamini Michael katoroka?
Wewe amekwambia nani kama Michael ametoroka?
Brother Deo, yaani anasema familia nzima mnaamini kwa 90% Michael ametoroka.
Wewe unaamini kama Michael ametoroka?
Dada, hamna kitu kama hicho. Michael hana ubavu wa kutoroka. Na kwa nini atoroke sasa?
Halo bosi.
Kesho asubuhi na mapema tuonane.
Sawa.
Uje na gari.
Sawa bosi. Kwani kuna tatizo?
He, kuliona gari langu ni mpaka kuwe na tatizo?
Hapana bosi. Nilikuwa nauliza hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga leo kukesha. Kwa hiyo nikawa naona kama sitaweza kuamka asubuhi, ndio maana nikakuuliza bosi, samahani.
Nenda sasa hivi kalale, kesho asubuhi tuonane.
Sawa bosi.
Upo huko? Mbona unalia, kuna nini? Mama amekupiga?
Michael hizo, Michael.
Nini shida?
Kadi muda unavyozidi kwenda ndo naanza kuamini sasa. Naamini sasa hii issue iko serious.
Najua Wizo.
Unajua Michael yuko rafiki yangu.
Usiseme alikuwa. Bado ni rafiki yako. Mdogo wangu hajafa Wizo. Lakini niliongea na Damas.
Kasemaje?
Anasema kuhusu swala la unga pamoja na bangi Michael hawezi kufanya.
Wizo, Michael nimemuona mimi mwenyewe na nimemshika navyo, unajua, kwa macho yangu.
Ulimuona alikuwa anavutia wapi? Alikuwa anavuta na nani? Na alikwambia kavitolea wapi? Maana kama ulimuona ni lazima ulimuoji, si ndio?
Tulia,
Tulia. Unatetemeka nini kama redio kubwa pata bisibisi ndogo? Tulia. Sasa basi, nakupasua na ninachokitaka nakipata.
Yajayo kwenye siri.
Unajua Jeni kaniambia kwamba muda sio mrefu ataondoka pale nyumbani.
Naomba sababu mbili, kwanza sio mbili, nataka moja tu. Hivi na sababu zipi za kumwongopea huyu mtoto?
Hewe, unaona sasa vitu unavyoongea.
Kama hujisikii kuongea bora ukae kimya.
Okay, sawa. Sawa.
Alafu unajua haya yote umeyataka wewe yani.
Na ole wenu mtutajie hela nyingi.